Tunaenda pamoja jamani, tunaenda pamoja. Sasa mimi nikishika mahali utataja kwa Kiswahili kwa sauti kubwa. Hiyo sauti haijafika mbinguni. Malaika hajakusikia. Mpe makofi Bwana Yesu, haleluya. Sasa nyingine nashika. Haijasikika vizuri? Kama unayo na wewe shika. Sasa wakati unaweza kukaa kidogo, kaa kidogo. Wakati nimekaa hapa nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu alitupa kalio na hakutupa kigodoro hapa? Kwa nini hakututengenezea sehemu ya kulalia akatutengenezea sehemu ya kukalia? Ni kwa sababu ya saa kama hii uliyoikaa hapa. Mpe Bwana Yesu makofi vizuri. Sisi ambao tunaomba, tunajua thamani ya maombi ya saa kama hii. Saa kama hii kwa kawaida nikiwepo nyumbani, saa kama hii aidha nimetoka niko sebuleni au nimeenda kanisani kuomba. Mungu hakututaka tulale duniani, alitutaka tukae duniani na tufikiri namna ya kuboresha dunia ambayo Mungu ametuumba kwayo. Amina yako haijafika mbinguni. Amina yako haijafika mbinguni. Sema amen. Kwa hiyo ndio sababu tumepewa, ongeza sauti yako. Sababu tumepewa nini? Ili tufanye nini? So mimi naitwa Devine Angel, ni majina yangu, ni missionary kwa zaidi ya miaka 20 Tanzania na mataifa mengine. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho utanikumbuka nacho. Nacho kinaitwa mipaka. Hebu sema mipaka. Sema kwa sauti mipaka. Sema kama mtu ambaye hana maji kwenye mdomo, sema mipaka. Mipaka ni kitu gani na kwa nini naongea kuhusu mipaka? Mipaka ni maeneo yaliyolindwa kisheria yasifikiwe kirahisi. Sasa kupewa uwezo wa kuvuka mipaka mbalimbali katika ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya mwanadamu yeyote duniani, kuna baadhi ya vitu ambavyo haruhusiwi kuvipokea mpaka amepokea uwezo wa kuvuka hiyo mipaka aliyowekewa. Aliyenielewa amesema amen. Sema tena mipaka. So what is boundaries? Those are the specific restricted areas. Kwenye uchumi kuna mipaka. Sema ehe. Kwenye afya kuna mipaka. Kwenye mahusiano kuna mipaka. Swali ni kwamba tunafanyaje kwenye maisha tulionayo ili kupata uwezo wa kuvuka mipaka kadhaa hivi tulionayo kwenye maisha? Ndio maana uko hapa saa 10 saizi, dunia imelala, wewe haujalala. East Africa imelala, wewe haujalala. Jipigie makofi kwa sababu haujalala. Sasa angalia huku mbele kidogo, kuna hili eneo hapa. Hii ni tafsiri ya mpaka. Hapa hauwezi kuvuka hapa mpaka umepewa kibali cha kuvuka hapa. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna baadhi ya sehemu unaweza kujipeleka mwenyewe, lakini kuna baadhi ya sehemu ni mpaka upate kibali kwa wenye mamlaka ya sehemu hiyo. Am I making sense? Ninaongea na mtu hapo? Ninaongea na mtu hapo? Ninaongea na mtu hapo? Ninaongea na wewe hapo? Sasa hapo ulipokaa umejipeleka mwenyewe, haujaruhusiwa. Lakini pale huwezi kuingia, hata mimi siwezi kuingia mpaka nipewe kibali. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vibali kwenye ulimwengu wa roho hauwezi kupokea mpaka umepokea nguvu, na hiyo nguvu ikikujia unapata vibali vya kupata kuvuka mipaka ambayo haujawahi vuka. Nafikiria kama ninaongea mwenyewe. Inua mkono wako, sema mipaka. Sema tena mipaka. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, ninataka kuvuka mpaka.
ambao kwetu hawajawahi kuvuka. Unaongea kama hauna uhakika. Sema kwa jina la Yesu, nataka kuvuka mipaka ambao kwetu hawajavuka. Hiki ni kitu cha kiufunuo sana, na inahitaji sana uweze kuelewa kwamba kuna vitu hautawahi kupata kwa sababu uko kwenye limitation ya mipaka ya kwenu. Yaani vitu ambavyo kwenu havipo, unahitaji nguvu ya Mungu ikusukume ili uweze kuvipokea. Vinginevyo utazunguka hii dunia na utafikiri dunia imekukataa. Mwaka 2017 nilikuwa naenda Marekani kwa mara ya kwanza. Nilienda ubalozi wa Marekani kuomba visa na nilinyimwa. Kwa sababu gani? Kwetu sisi hakuna mtu amewahi kwenda Uganda, acha Marekani, Uganda. Kwa hiyo kulikuwa na mipaka ya kimataifa ambayo ni lazima Mungu aachilie nguvu yake inisaidie kupata neema ya kuvuka hiyo mipaka. Anayepiga makofi amenielewa. Kuna watu wanasoma degree, lakini kwa sababu kwao hawajasoma degree, unashangaa wanafeli, unashangaa wanaishiwa uwezo wa kuendelea kulipa, unashangaa aliyekuwa anamlipia anafariki, na akifariki anashindwa kuendelea. Tatizo ni nini? Yeah? Sema kwa sauti, eh? Hapo nyuma ni nini? Sasa unaondoaje mipaka? You need the power of God upon your life. Unayepiga makofi, Mungu akubariki sana. Wewe umeelewa somo. Sasa kwa sababu mimi ni missionary, nataka nikupe andiko moja tu, moja tu kwenye kitabu cha Esther. Sitafungua. Esther 4:16. Maandiko yanasema, nendeni muombe kwa ajili yangu na mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Mipaka inasimamiwa na sheria. There are some laws guarding any border in your life. Unaona hiyo madhabahu, kuna sheria za madhabahu ndizo zinailinda hiyo madhabahu. Saa hii sisi wote hatujakaa hapo kwa sababu kuna sheria. Haijalishi una haraka kiasi gani, ukifika boda ya nchi fulani, sio sura wala makeup. Ambie jirani yako sio makeup. Unachomoa kitu inaitwa passport. Manake nini? Nguvu ya kibali ya kuvuka hapo. Sasa haijalishi umesoma, haijalishi una Kiingereza kingi, ukishachomoa passport wanauliza visa. Sikiliza, kuna level fulani unafika kwenye maisha wanakuuliza visa ya wewe kuendesha gari, na kwenu hawaendeshi magari. Kuna level unafika kwenye maisha wanakuuliza visa, umepata wapi mamlaka wewe ya kuajiriwa kwenye kazi za heshima, na kwenu hajawahi kuajiriwa mtu kwenye kazi za heshima. Tunazungumza mipaka hapa ya kiroho. Mtu anayenielewa aseme amen. Na ndio sababu uko hapa, kwa sababu kuna mipaka ipo kwenye maisha yako na unahitaji nguvu ya Mungu ikusaidie kuondoa mipaka. Walipoomba kwa ajili ya Esther, aliingia mahali ambapo kisheria hasingeruhusiwa. Tunapoomba asubuhi ya leo, kuna mahali ambapo babu yako na bibi yako na we mwenyewe hata ungesoma mpaka wapi usingeingia kama sio nguvu ya Mungu iliyoachiliwa kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo. Makofi yako hayajafika mbinguni. Mpe Bwana makofi sawa sawa. Sema kwa sauti, mipaka. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. So because of time, ambie jirani yako, kwa sababu ya muda, mipaka yako ikafunguliwe katika jina la Yesu. So mimi sijui kwamba wewe unapambana na mipaka gani. Mimi nilipambana na mipaka ya umaskini, nikapambana na mipaka ya kwenda mahali ndugu zangu hawajaenda, nikapambana na mipaka ya kuishi maisha ambayo hakuna mtu kwetu aliishi, na Mungu amenisaidia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, na we unayeniangalia saa hii, mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu, Mungu aachilie nguvu ya kuvuka mipaka uliopo. Hebu simama kwa miguu yako kidogo. Nyanyua mikono yako kuelekeza madhabahu. Sema kwa jina la Yesu, Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu. Ninajua kuna mipaka ambayo ilikamata ndugu zangu na imekamata ukoo wangu. Sema kwa maombi haya ya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, kila mipaka ninapokea uwezo wa Roho Mtakatifu kuvuka mipaka ambayo kwetu hawajavuka. Nyanyua hiyo mikono yako juu. Nataka nimwombe Mungu tu akupe nguvu fulani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maelfu ya watu walioko hapa na wanaotufuatilia kupitia channel ya Maono, popote waliko, kwa jina la Yesu, ile nguvu iliyoshika maisha yao ya kiuchumi, mipaka yao ya kiafya iliyokamatwa, kwa mamlaka umenipa kama misionari wa neno lako, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai, mipaka hiyo ikatike na ikuachilie katika jina la Yesu. Amen. Kuta za Yeriko zilianguka kwa kupiga kelele. Nataka upige kelele ambayo hujawahi kupiga. Haleluya!
Makofi mengi sana tena kwa Divine Angel. Makofi mengi sana.